La kwanza ilikuwa nawapongeza sana kwa mchango wenu wa kulipa kodi kwa hiari. Asanteni na hongereni sana. Kwa wale wanaofanya biashara Zanzibar na bara na hususan mafuta, na wao nilitaka niwasikilize na niwape ujumbe. Kwa kwanza, kumekuwa na magendo mengi ya mafuta yanayotoka nje ya Zanzibar na ndani ya Zanzibar. Magendo maana yake yanakuja kwa vyombo na yana document, yana transire, yanaonyesha ni madumu kiasi gani zile jerrycan zimefika, lakini yanayokuwa declared na kulipiwa kodi ni kiasi kidogo sana, wakati mwingine hakifiki hata 10% ya kile ambacho kipo kwenye vyombo. Ni wasikilize. Katika nyie ambao wanapeleka Zanzibar, kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wenye tamaa tu, watataka hata tukipunguza kodi wao waendelee tu kupata faida kubwa. Hawa tutapambana nao. Lakini kuna wale wanaotaka kufanya biashara kwa amani, wakasema kikifanyika 1, 2, 3, na tukaona katika vile vinavyoweza kufanyika, je, viko ndani ya uwezo wetu kama TRA au vinahitaji kubadilisha sheria? Tukiviona hivyo tutawa consult na viongozi wetu wengine. Sisi tuko tayari kufanya hivyo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.